Sawa bwana, leo nitazungumzia madhara ya ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari una madhara makubwa sana, hasa hasa kama mtu ataacha kutatua haraka hili tatizo. Ni ugonjwa ambao tunasema unachakaza mwili, eh? Kwa hiyo leo nitajikita kuzungumzia madhara ya ugonjwa wa kisukari ikiwa hautautatua, ikiwa hautalidhibiti hili tatizo kwa haraka. Nitakutajia kama madhara 10 hivi ili uweze kujifunza, lakini pia uweze kujua kwamba hivi uko na adui wa aina gani. Unajua ni muhimu sana kuweza kufahamu tatizo unalokabiliana nalo ili uweze kuchukua hatua. Kuna watu wamejikuta wanaogopa au wanakata tamaa, anaogopa kutumia dawa za sukari, anaogopa kufuata labda lishe, anakwambia bana liwalo na liwe. Sasa mimi huwa nasema unaweza ukapotezea ugonjwa wa kisukari, ukawa unapanda tu sukari inapanda kwenye damu, lakini huwezi kupotezea madhara ya kisukari, na miili yetu inategemea. Inawezekana mwingine ikachukua muda mrefu kupata madhara haya, lakini wewe ukashangaa unapata madhara makubwa kabisa katika umri mdogo, katika kipindi kifupi baada ya kuwa umegundulika na ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo usiige mtu, lakini pia usipotezee tatizo ambalo linaweza kuangamiza afya yako. Sasa yako madhara mengi. Ni ugonjwa ambao unafanyaga maangamizi kimya kimya kwa ndani yani. Eh? Sasa madhara ya ugonjwa wa kisukari namba 1, ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea changamoto ya upofu. Ugonjwa wa kisukari, sukari inapokuwa inazidi kwenye damu kwa kipindi kirefu, huwa inaangamiza ile mishipa midogo midogo inayopeleka damu kwenye macho. Yaani inaweza ikaathiri na ukasababishwa kupata tatizo la upofu. Kati ya ugonjwa unaoongoza kutengeneza vipofu duniani, kisukari ni namba 1. Madhara namba 2 ni kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza kuharibu figo. Figo zako unaziweka hatarini unapokuwa hauchukui hatua madhubuti kutokomeza ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni namba 2. Lakini namba 3 ni kwamba ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea ugumba, hasa kwa wakina mama. Ugumba unaweza ukapata changamoto ya kutokupata mtoto kabisa, maana ugonjwa wa kisukari huwa unaharibu mishipa midogo midogo ya damu, huwa unavuruga homoni, huwa unaharibu utendakazi wa mwili kiujumla. Lakini namba 4, ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea kupoteza kabisa nguvu za kiume. Yaani ukawa unaishi na mke wako kama unaishi na dada tu, kupoteza kabisa, hakuna mwanaume kuna nili, yani hakuna ile function ya kushiriki tendo la ndoa inakuwa hakuna tena. You see? Kwa hiyo sio kitu cha kupotezea. Ugonjwa wa kisukari pia unaweza kupelekea ulemavu, kwa maana ya kwamba unaweza ukajikuta unakatwa ulemavu wa viungo. Unaweza ukakatwa miguu, unaweza ukakatwa vidole vya mkono, kwa sababu huwa inaozesha mishipa midogo midogo ya damu. Kwa hiyo sio jambo la kuchukulia kawaida. Ugonjwa wa kisukari pia namba 7 huwa unapelekea changamoto ya kinga ya mwili kushuka. Na ndio maana unajikuta sometimes recovery inakuwa iko slow sana, kwa sababu ugonjwa wa kisukari unakupokonya virutubisho vingi. Ugonjwa wa kisukari unaharibu shughuli mbalimbali za mwili zisifanyike katika namna inavyotakiwa. Matokeo yake kinga mwili inashuka, unakuwa rahisi sana wewe kuweza kushambuliwa na maradhi mbalimbali, maambukizi mbalimbali, kwa sababu mwili wako unafanya kazi chini ya kiwango. Nataka ukiyafahamu madhara haya, iwe kama wake up call, yani iwe kama uamsho fulani wa wewe kwenda kuchukua hatua kukabiliana na hii tatizo, kwa sababu bahati njema kabisa ni kwamba ugonjwa huu unadhibitika, unaweza kutokomeza kabisa. Okay. Namba 8, ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea tatizo la stroke, brain stroke, yani unapata kabisa tunaita kiharusi. Kiharusi, unapata stroke, wengine wanasema ni kuparalyze. Unaweza kupata changamoto hiyo kwa sababu ya kutokudhibiti ugonjwa wa kisukari.
Lakini pia ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea changamoto ya kibofu. Kibofu kinaweza kikaharibiwa pia. Inaweza kafikia sehemu ukaopata tatizo la ukawa unashangaa mkojo unatoka bila kujijua. Unajua ugonjwa wa kisukari huwa unaharibu mishipa ya damu. Tuna tatizo kubwa la kisukari linaitwa diabetic neuropathy. Mishipa midogo midogo ya damu inayopeleka damu, inayopeleka virutubisho, inayopeleka oksijeni kwenye miguu, kwenye figo, kwenye macho, kwenye sehemu mbalimbali za damu. Ile mirija inayosambaza damu, inayosambaza sijui homoni, huwa inaharibiwa. Kwa hiyo uharibifu huo ukifanyika, ina maana kwamba wewe unakuwa hatarini kupata madhara ambayo yaani hatuwezi kuyataja yote. Mengine inaweza kuwa ni nani specific kabisa, lakini yakatokea kwa sababu ya kisukari. Namba 9, ugonjwa wa kisukari unaweza kupelekea shinikizo la damu, namaanisha pressure. Ugonjwa wa kisukari huo. Ugonjwa wa kisukari unachakaza, unajikuta unakuwa mtu wa kusahau sahau. Hiyo ni namba 10, kwa sababu ya uharibifu huo. Lakini kingine, ugonjwa wa kisukari unakuingiza kwenye gharama kubwa sana. Unakuingiza kwenye gharama kubwa sana kuweza kujihudumia. Utapoteza pesa nyingi, na kama haujajifunza kulielewa tatizo na ukatumia njia sahihi, basi utauziwa kila dawa ambazo zinatangazwa, na mwisho siku unajikuta matokeo sio mazuri. Utasafiri kila sehemu ambapo wanatangaza tiba ya ugonjwa wa kisukari, utatumia pesa nyingi. Kama basi wewe hauna uwezo wa kuendelea kujihudumia, basi itawagharimu wanaokuhudumia, watoto, mume wako ama mke wako, ndugu. Kwa hiyo unajikuta una struggle kwa sababu ya tatizo ambalo linakuhangaisha. Na ndio maana mimi ninapokuwa ninapambana katika kuwasaidia ugonjwa wa kisukari na watu ambao hawana kisukari kuepuka ugonjwa huu, I'm very serious, kwa sababu ninawasaidia watu kutatua tatizo ambalo ni sugu, ni tatizo ambalo halivumiliki. Likisha kuingia na likianza kukuathiri mdogo mdogo, ina maana kwamba unakuwa hatarini kupata madhara makubwa, unakuwa hatarini kupoteza pesa nyingi sana. Chukua hatua kuweza kukabiliana na ugonjwa wa kisukari, lakini kuwa na amani, kuwa na utulivu unaposhughulika na hili tatizo. Usiwe na hofu, usiwe na uoga kwamba okay, basi mimi nimepata ugonjwa wa kisukari, kumbe nitapata madhara makubwa. Kuna watu wengine nakutana nao wamejikatia tamaa kabisa, lakini si kweli. Ugonjwa huu ni ugonjwa wa lishe, ni ugonjwa wa mtindo mbaya wa maisha, hasa hasa kwenye upande wa vyakula, na tunaweza kuugeuza tukaurudisha nyuma ukawa vizuri kwa kubadilisha mtindo wa maisha. Ni kama tu mwili wako unakwambia kwamba ndugu yangu, kuna aina fulani ya vyakula, kuna aina fulani ya mtindo wa maisha, sisi naona kama tutashindwa. Hebu badilisha switch kwenye upande mwingine, sisi tutaweza kuwa vizuri. Kwa hiyo ni swala la kubadilisha, ni swala la kuwa na awareness, alafu unafanya mageuzi, tatizo linaanza kuwa vizuri, baadaye unakuja kuwa fiti na hautaitwa mgonjwa wa kisukari tena. Okay? Hakikisha wewe umepata madhara gani mpaka sasa hivi? Ni changamoto gani ambazo zinakusumbua? Hakikisha comment hapa kama unahitaji msaada. Tutakufanyia usimamizi kuweza kudhibiti tatizo hili ili uweze kuwa fiti.